Yaani huyu binti hana haya kabisa. Unawezaje? Eh? Unawezaje kwenda kulala na mwanaume mwingine siku moja kabla ya ndoa yako? Halo, amenishangaza. Kuna mabinti wana ujasiri duniani hapa. Sijapata ona. Ndio ushangae na wewe. Yaani mabinti wa siku hizi sijui wamefunzwaje. Hivi mamake inaonekana hajamfunza vizuri huyu. Eh? Siku moja kabla ya harusi yako unaenda kulala na mwanaume mwingine. Kama ulikuwa humpendi kijana watu, si unasema? Hawa ndio wanaoangalia mali kuliko upendo. Umeona rafiki yangu? Yaani huyu binti hafai kabisa kwenye jamii, hafai. Halo, amemwaibisha sana mama yake. Sijui ataiweka wapi sura yake. Lawama zote zitamwangukia yeye. Amelala na mwanaume mwingine siku moja kabla ya harusi yake. Ni nani huyo? Eh? Wanamwongelea nani hawa? Mary, umefanya nini Mary? Umefanya nini? Umetuvua nguo mdogo wangu. Eh? Kwa nini hukuwa na subira? Ulidanganywa na kitu gani? Nakwambia sasa hivi baba yuko ICU kwa sababu yako wewe. ICU, dada Lucy. ICU kwa sababu yangu mimi. Nimefanya nini dada? Mbona mnanichanganya? Yaani toka niko hapa nasikia vitu vya ovyo ovyo. Mbona mnanichanganya? Kuna nini kwani? Lucy, unataka kumuumiza zaidi mdogo wako, si ndio? Hebu mwache apate fahamu kwanza, atulie, apumzike. Eh? Hapo alipo hajui hata nini kimemkuta. Yuko tu hapo. Ameamka tu anajikuta yuko hospitali, lakini bado mnamchanganya vichwa. Kwa nini lakini? Eh? Aya, mara moja naomba utoke nje ya chumba hiki. Sasa hivi. Nakwambia sasa hivi toka. Ala? Hapana bibi, sitatoka nje. Sitatoka nje. Unamwonea huruma Meli. Eh? Si ujinga wake mwenyewe kilichomtuma mpaka alale na mwanaume siku moja kabla ya harusi yake ni nini? Eh? Kama alikuwa hataki si angesema. Alivyokuwa tutambia bikra bikra bikra. And then what? Amejaibisha na ameaibisha familia. Lazima nimseme hata iweje. Nimekwambia Lucy, nyamaza. Sawa. Kwa hiyo bibi wewe unamtetea. Unaona alichofanya ni sawa kabisa. Eh? Alilala kule ICU ni baba yangu mzazi. Ni baba yangu mzazi na uchungu naye. Kwa sababu ya huyu mjinga. Eh? Asiyekuwa na msimamo. Hapana. Lazima niseme hili. Wewe mtoto ni kichwa ngumu we. Nimekwambia toka nje. Kila mtu ana uchungu hapa. Sawa? Usijifanye wewe ndio special sana. Nadhani umenielewa. Sitarudia mara mbili.
Mama, mtoto wenu sasa hivi yuko vizuri, yuko vizuri kabisa.
Nikushukuru sana dokta. Asante sana kwa kuwa nasi na kutuangalizia mgonjwa wetu. Tunashukuru sana. Bibi, naomba unieleze. Kwa nini niko hospitali? Na leo ndio ilikuwa siku yangu ya kufunga ndoa na Derek. Derek yuko wapi? Eh? Unamuulizia Derek muda huu na ulishayaharibu. Okay, acha tu nikwambie. Derek yupo kanisani, anamuoa shoga yako Mina. Nadhani umeelewa sasa. Unaongea nini dada? Mary, ni kama ulivyosikia. Haina haja kurudia rudia. Kwa hiyo wewe tulia zako tu hapa. Kutoka hospitali ukaanze maisha yako mapya. Dada Lucy, emu fanya kama unanitania. Derek wangu mimi amuoe Mina? Hapana, haiwezekani. Tena Mina? Hapana. Naomba uwe utani tafadhali. Bibi, nione huruma mjukuu wako. Sielewi, yani nazidi kuchanganyikiwa. Eh?
Yaani vitu vyote vilivyotokea hapa sielewi chochote. Baba yuko ICU. Na kwa nini Derek amuoe Mina? Kwa nini bibi? Nifumbue macho. Nifumbue macho nielewe. Mjukuu wangu, natamani sana kukuambia. Natamani sana. Lakini naomba tusiongelee hili jambo sasa hivi. Subiri ukisharuhusiwa ukiwa sawa, tutaongea ukiwa nyumbani. Bibi, hapana. Nahitaji kujua sasa hivi. Nahitaji, mimi niko sawa. Bibi, niko sawa, niangalie. Nahitaji kujua sasa hivi. Usiponiambia nahisi nitakufa. Please bibi, naomba uniambie. Tafadhali. Pole sana mjukuu wangu, usilie. Ila leo ndio ulitakiwa uolewe na Derek. Lakini tulipigiwa simu kwamba umezimia hotelini, then tukaja kukufuata na tumekuleta hapa hospitalini. Na kuhusu baba yako, alivyosikia hizo taarifa, pressure ilimpanda sana na sukari yote ilishuka. Hapa tulipo tuombe tu Mungu, hali yake ni mbaya sana. Na kuhusu Derek kumuoa Mina, sijaelewa kiundani, lakini wanasema tu kwamba tetesi kwamba wazazi wa Derek wamegoma kupata aibu. Hawataki kuharibu kabisa siku ya mwanao, siku ya mtoto wao. Ndio maana ameruhusu Mina aolewe na Derek ili kuepusha aibu kwa ndugu na jamaa. Nadhani ni hayo tu mwanangu. Mjukuu wangu, piga moyo konde, yataisha na utarudi tu kwa sawa. Sawa mjukuu wangu. Unajua mdogo wangu, tulikuwa tufurahi, tucheze. Hii ni mara yetu ya mwisho. Ukishaolewa wewe, hatutakuwa muda na wewe, utakuwa huko kwa mume wako unalea familia. Hata tufurahia mara mwisho mwisho. Ni kweli dada, acha tufurahi, maana nitaenda kuolewa mie, majukumu yataanza kuniandama. Tu enjoy dada. Hongera sana shoga yangu, sipati picha hiyo kesho itakavyokuwa. Tufurahi ya mwisho mwisho, na mjua Derek hata kuruhusu hata utoke, jinsi anavyokupenda. Sawa shoga yangu, hongera sana. Asante sana rafiki yangu, nashukuru sana, unanijali mno. Mimi ngoja niende washroom. Okay, tunakusubiri. Sitakubaliana na hili.